Hayo miaka haijatosha. Sikiliza nikwambie, kama unataka kuishi maisha ya milele na milele, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatukuja duniani kuishi milele, tulikuja kwa kusudi. Miaka 20 tuondoke, miaka 25 tuondoke, miaka 50 tuondoke, miaka 70 tuondoke. Lakini ikiwa utakuwa haujamwamini Yesu Kristo, ni kama haujaishi. Hakuna mbingu ya wachawi. Yesu anamwambia Yohana katika mstari wa 8, watu wanao waroga wengine kwa uchawi wa mafundo, watu wanaoroga wengine kwa vitimba, hawataingia mbingu za mbingu. Wanaweza wakamletea mwanadamu kifo cha mwili, lakini wanasubiri kifo cha roho zao. Na Biblia inasema hii ndiyo mauti ya pili. Amina, ndiyo mauti ya. Kwa hivyo mwogope Yesu Kristo, yeye ambaye anaweza kuitupa roho yako katika jehanamu. Ni Yesu Kristo, sio mwingine, sio nabii mwingine, sio mtume mwingine yeyote unayemjua, ni Yesu pekee yake. Usiogope kuondoka katika mwili huu. Huu mwili wa udongo haujawahi kuchagua kwenda mbinguni na hautakwenda mbinguni. Wewe ni mtu wa mbinguni, ulishuka kutoka mbinguni. Yesu alivyomuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu alifinyanga udongo. Alipofinyanga udongo, udongo ulikuwa hauna uhai, udongo ulikuwa hauna uzima. Roho ya mtu ikawekwa ndani ya ule udongo kwa pumzi ya Mungu. Wewe ni mtu wa mbinguni, sio mtu wa dunia hii. Achana na mambo ya dunia hii. Huo mwili umepewa ili uweze kuishi katika dunia hii na kutimiza mapenzi ya Mungu. Mauti ya pili. Yupo mtu mmoja hapa ambaye ni mzinzi. Wazinzi hawataingia. Yupo mtu mmoja hapa ambaye ni mwongo. Watoto wote walio waongo ni watoto wa Ibilisi. Yeye ni mwongo na baba wa huo, hawataingia mbinguni. Watu wanafiki, watu wanaochonganisha watu, watu wanaotenganisha ndoa za watu, watu wanaowafanya wengine watoe machozi, hawatamwona Yesu. Biblia inasema roho zao zitakufa, na hiyo ni mauti ya pili. Usiogope kuondoka katika mwili huu. Haijalishi na miaka 5, roho yako itakuwa wapi milele? Je, baada ya kufa, baada ya kutoka katika mwili huu, roho yako itakufa tena ama itauishwa na kupata uzima wa milele? Biblia inasema wapo watu ambao roho zao zitakufa kwa mauti ya pili. Haleluya. Hebu nisomee Hosea 13:14. Biblia inaposema Yohana alionyeshwa mbingu mpya na nchi mpya, akaonyeshwa Yerusalemu mpya, ni kwa sababu Mungu lazima aumbe upya mahala patakatifu, maana dunia hii imejaa dhambi, ardhi na kunywa damu zisizo na hatia, anga limejaa maneno machafu yanayomuudhi Mungu. Mahali hapa hapafai kwa watakatifu. Ndiyo maana kila kitu kitaondolewa, dunia itakunjwa kama karatasi siku moja. Anaunda nchi mpya na mbingu mpya ili watakatifu waishi katika utakatifu. Mungu hawezi kuacha udhalimu na dhambi uishi milele, na atawatenga watenda dhambi katika jehanamu ya moto.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika Hosea 13:14. Biblia inasema,
Nasema nitawakomboa na nguvu za kaburi,
nitawakomboa na nguvu za kaburi,
nitawaokoa na mauti.
nitawaokoa na mauti.
E mauti,
Mauti,
ya wapi mapigo yako?
mapigo yako yako wapi?
E kaburi,
Kaburi,
ku wapi kuharibu kwako?
kuwapi uharibifu wako? Maana kaburi, maana mauti inaweza ikaharibu mwili huu wa udongo. Baada ya siku 40, baada ya miezi 3, baada ya miaka 5 hautakuta kitu. Lakini sikia nikwambie, walio watakatifu, waliomwamini Yesu, Bwana atawavisha mwili, mwili usionja mauti, mwili usiokufa, mwili usiooza. Ndipo tutakaposema katika mwili ule wa milele, uko wapi uharibifu wako? Mauti, kuko wapi kushinda kwako? Maana tutakuwa kama malaika, tusiougua, tusiona huzuni, tusiona mateso, tukitawala na kumiliki pamoja na Yesu Kristo milele. Yeye ambaye anataka asilie milele na milele, amwamini Yesu. Unaweza kulia dakika 5, unaweza kulia dakika 10, unaweza kulia hata mwaka mmoja, lakini epuka kulia milele na milele. Milele na milele ni hesabu ambayo mwanadamu hawezi kufaulu ikiwa atapewa. Dhambi ni mbaya, usiangalie dunia. Wakati tunakuja hivi, tunatoka nyumbani tu na mke wangu, tukamwona mwanamke mmoja amevaa kwa aibu. Sasa sote tumemwona, lakini mke wangu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, sasa hii ni nini? Akawa ananiangalia na akasema, na mchungaji atakuwa anamwangalia nini? Nilimwangalia. Lakini Biblia imeandika katika Ayubu 31, nimepatana na macho yangu, nimeagana na macho yangu, nitawezaje kumwangalia mwanamke? Kavaa suruali, hiyo suruali huku nyuma kaweka vitambaa vitambaa. Kwa hiyo hapa unaona chupi, huku juu pako wazi, yani hivi mgongo, alafu hapa pako wazi. Hii saa ngapi tu tunapokuja huku? Eti si kweli? Anatembea, anatembea. Moyoni mwangu nikasema au nishuke nimwambie hivi, unaonaje ukivua nguo kabisa, si ndio utakuwa mzuri zaidi? Kitakachotokea watu watajua wewe ni kichaa. Si kweli?
Ndiyo.
Watu watajua wewe ni nani? Ni kichaa. Shetani ameachilia roho za mauti, roho zinazoua wanadamu watende dhambi ndani yao. Kila fashion unayoiona inatoka kuzimu. Haipo ambayo haitoki kuzimu, haipo. Usiipende dunia wala usiifuate dunia. Dunia, Biblia inasema itakunjwa kunjwa, itachomwa, itatupwa, haitakuwepo tena, hautaona hata maji, haitakuwepo. Kwa nini uhangaike na maisha ya miaka 30 na miaka 40? Huyu hapa, Bwana ambariki sana, ameipigania imani kama vile Paulo alivyomwambia Timotheo. Anaona siku za kufa kwake, anamwambia Timotheo, ninamiminwa, oh haleluya, nimevipiga vita na imani. Oh haleluya, amelinda imani. Angekuwa mtu mwingine angekwenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe kila siku unaenda kwa waganga wa kienyeji, ukiugua homa tu wanakuambia hautapona, kuna dawa. Una machupa mengi Mengine ya maji yenye keki, mengine yenye maji ya upako, mengine yenye maji. Yaani una kabati kabisa nyumbani. Asubuhi unakunywa hili, mchana jingine, jioni unatafuta uzima. Oh, mtafute Yesu, yeye aliye uzima wa milele. Hautaishi kwa nguvu yako, huwezi kuishi. Mganga mwenyewe uliyekwenda kumwona mwaka mmoja uliopita haujui tu alishafariki. Yule uliyekwenda kumwona miaka mitatu iliyopita hayupo, alishafariki, kwa sababu uzima hauko ndani yake. Aliitwa na ndugu, aliambiwa na ndugu, njoo. Hakutaka kushikamana na uchawi na mafundo na mikoba ya wachawi. Kama walitaka kula nyama yake, mwili umekwisha takaswa na damu ya mwana kondoo. Haijalishi watatoka sijui Mbeya, watatoka Kigoma, Sumbawanga, sijui Geita, Mwanza, wakija pale, na leo tunaenda kuwasha moto.
Amen.
Hata amelala, na alikuwa akiniambia yale anayoyaona. Bwana anamtumia malaika, anamwonyesha ukuu wake na utukufu wake. Ndio maana kama mliona pengine dada yake atasimulia, lakini mtu yoyote hakuwa mtu ambaye ana shida, ana magonjwa. Umpe chakula hatasema chakula, sema vibaya, sema vizuri, hautamsikia akinung'unika wala kusema lolote baya. Ametulia, ana amani katika ugonjwa wake, ana amani kwa sababu Bwana alimfunulia kidogo tu, kwa sehemu tu, akasema hata nikitoka kwenye mwili huu, Bwana akubariki, umevipiga vita. Haleluya. Lakini yeye aliyemuumba amemwita katika maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tuko madhehebu tofauti, tuko dini tofauti, lakini ngoja niseme na wewe, wapo watu ambao hawatakwenda mbinguni, sio kwa sababu wanatenda dhambi, lakini kwa sababu wanaingia kwenye madhabahu ambazo sio madhabahu za Yesu. Narudia, wapo watu ambao hawatamwona Yesu, sio kwa sababu ni wazinzi, sio kwa sababu ni wauaji, sio kwa sababu ni waongo, sio kwa sababu ni wala rushwa. Ni watu wanaotenda mema, watu wanaoikimbia dhambi, lakini watakwenda motoni kwa sababu wanaabudu miungu. Ukiingia kwenye madhabahu ambayo sio madhabahu ya Mungu wa kweli, umeabudu miungu na utamwona Yesu. Mungu akupe hekima wapi unakwenda kuabudu. Wanamtaja Mungu gani? Wanautaja wokovu gani? Usiishi miaka 20, miaka 30, miaka 40 bila kujua kweli iko wapi. Tafuta ukweli wa maisha ya milele na milele, na unaweza kuthibitisha ukweli huo. Inawezekana kuthibitisha. Oh, haleluya. Maana tuna ndugu wachawi, hata wewe una ndugu mchawi. Tuna ndugu wafuga majini, hata wewe una ndugu mfuga majini, si kweli? Kwani wachawi hawana ndugu ama wafuga majini? Si wana ndugu? Eh? Hata mimi mjomba wangu alikuwa mfuga majini, lakini wakati huo nilikuwa mtoto, natamani ingekuwa wakati huu, nilikuwa miaka 5 hivi. Oh, haleluya.
Amen.
Alikuwa anafuga nini?
Majini.
Wakati huo na miaka 5 naingia kwenye baraza hivi. Vipi mbona hizo sauti iko? Anawasha sijui maudi. Ndio anafanya nini? Mama anasema ana majini. Ana majini. Majini ndio nini? Then a little boy. Unaweza kumuuliza ya kwamba hata majini, hata roho za mashetani zinasema Yesu ni Mungu na yeye ndiye atakaye wahukumu, si ndio? Uhitaji kwenda chuo kikuu wala uhitaji kusoma sana. No, fanya hivyo tu. Nenda tu hata kwa mchawi akwambie.
Atakwambia kuna Mungu anayemwomba, lakini huyo Mungu hana nguvu zaidi ya jina la Yesu. Atakwambia ni ndugu yako. Oh, haleluya. Atakwambia jina jingine, atakwambia Yesu. Maana Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii. Hata shetani wanamuita Mungu. Wanaokwenda kuzimu wanamuita shetani Mungu, wanamuita shetani Bwana. Ndio maana hauwezi kusema kwa jina la Mungu pepo toka. Pepo litauliza Mungu gani unamtaja? Maana yupo Mungu aliyenituma. Oh, haleluya. Lakini ipo jina ambalo lina nguvu, linaweza, lenye uzima, linalomiliki milele iliyopita na milele ijayo. Jina la Yesu ukilitaja, yapo mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Hirizi zinazopumua zinaungua. Majini yanasema una nini nasi, mwana wa Mungu aliye hai? Mapepo yanasema je, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Yanajua yamewekewa muda ambapo yataangamizwa. Haitoshi tu kwenda kwenye sinagogi, haitoshi tu kwenda kanisani, haitoshi tu kwenda msikitini. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunaingia kanisani. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunaingia msikitini. No, hatuendi mbinguni kwa sababu tunaingia kwenye sinagogi lolote. Tunakwenda mbinguni kwa sababu tunamwamini Yesu, maana imeandikwa asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Mwamini Yesu na utunze utakatifu.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Nami niseme, jiepushe na wachungaji wanaosema ni wachungaji, wanaosema ni maaskofu, wanaosema ni mitume na manabii, lakini hawalitendi ama hawalihubiri neno la kweli la Yesu Kristo. Wametumwa na kuzimu kuuteka ulimwengu. Biblia inasema shetani anajua na wakati mchache. Jina la Yesu linatosha, uhitaji kitu kingine. Damu ya mwana-kondoo inatosha, uhitaji kitu kingine. Bora ufe. Alichagua vizuri. Amina. Na sasa ana raha na Mungu atamtunza Ana kwa sababu amekufa katika imani na tumaini la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu hatamwacha yule mtoto. Haleluya.
Amen.
Atamtunza kwa jinsi ambavyo watu watashangaa na kipawa ambacho kiko ndani yake kitakuwa. Amina.
Amen.
Usiende kwa watu wanaokuuzia vitu wakisema vitakupa uzima. Ni watumishi wa shetani. Na mimi nikwambie, nimewaona, nimekutana nao, nimeonyeshwa katika roho, na wao wananijua uzuri, na mimi simwogopi mtu yoyote, maana sina nilichosalia kufanya duniani, hakipo, hakipo. Sisubiri kwenda Amerika ama China, wala sisubiri kununua ndege, ninasubiri kumwona Yesu. Oh, haleluya.
Amen.
Watu wanaoiga celebrities, acha kuiga. Usige watu ambao wanaagana na mauti, wamepatana na shetani. Utaona picha zao zimebandikwa za kipepo. Acha duniani wawekewe red carpet wanapoteremka Julius Nyerere International Airport, lakini watakapoondoka kwenye mwili huu, wakati mauti itawabana, hakutakuwa na red carpet, hakutakuwa na umaarufu, hakutakuwa na nyimbo, kutakuwa na kilio, kutakuwa ni giza, na watakuwa si chochote, zero. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Bora ule matembele na ugali na uwe na amani na Yesu akirudi uende mbinguni kuliko uendeshe Range Rover. Mtu mmoja juzi akaniambia ushuhuda, na yuko tu hapa, akaniambia jamaa mmoja anaendesha Range Rover, akaenda mahala fulani, kijiji fulani. Huyo mtu aliyeniambia story hiyo ni ya uhakika, yuko hapa hapa. Kwa hiyo amekaa yumo kwenye sinagogi hii sasa hivi. Fika mahala anapaki Range Rover, anaenda kusafisha viatu. Anayesafisha viatu mpiga kiwi anaangalia Range Rover jinsi ilivyo na jamaa alivyotoka mewani na nini, hatua za madaha, safisha viatu.
Anatamani yale maisha, na yeye akapata neema. Jamaa yule akamwambia, nini unatamani kuwa hivi? Oh, bora uishi maisha hayo, unywe maji na uwe na furaha. Kweli ndiyo. Amevaa miwani, akachukua miwani akamwambia okay, ngoja vaa miwani. Alipoivaa kuiangalia ile Range Rover ni kichwa cha ng'ombe. Kichwa cha nini?
Cha ng'ombe.
Yapo magari ambayo hayaingii hata sheli, mafuta yake ni damu za watu. Unajua hivyo? Mafuta yake ni damu. Kwa unaona tu mwenzako ndio ana matatu mwili mzima, gari alilopanda la kipepo, na yeye mwenyewe ni pepo, ameshabadilika kuwa pepo. Mtu mmoja nikamsikia akasema, msio mnaingia kwenye mitandao sijui Facebook ama YouTube, sijui Instagram, dunia imechafuka. Mimi nikasema hapana, popote walipo tunawafuata. Kwenye Instagram tunakwenda, YouTube tunakwenda, kwenye Facebook tunakwenda. Kama wametupia picha za uchi, tunatupia neno la uzima. Popote walipojificha, neno liwafuate, kwa sababu ukikwepa picha ya uchi ya kwenye Instagram, leo saa 4 nimekutana na live, mtu yuko uchi. Sasa niangalie live au niangalie ya Instagram? Baada ya kuja kibo tunatengeneza picha, kamepita kadada kamevaa suruali ya mtoto wa darasa la 4. No, bukta ya mtoto wa darasa la 4. Maana suruali mnaona sasa sijui zinaanza kupoteza wakati, imeingia kwenye bukta sasa. Kabukta. Kwa hivi wanaume hawawezi wakakwepa mambo hayo. Fanya agano na Bwana. Oh, haleluya. Atakuokoa na kila kitu. Nanyi wanaume, mimi najua yapo madhehebu yanaruhusu, ya Kikristo yapo, na dini nyingine. Usioe wake wengi, hutamwona Bwana. Na wapo wengine anaoa anakuwa na wake wawili ama watatu kabla hajaokoka, alafu anaokoka, akishaokoka anaendelea kuwa nao. Wapo wachungaji wanasema vile ulivyokutwa kwenye wokovu ndivyo. No. Ulikuwa na wake wawili watatu, umeokoka, wawili wadondoshe. Basi angalia unayempenda ni huyu, hawa wasaidie jinsi ya kuishi, vinginevyo hutamwona Yesu. Kwani Mungu alishindwa kuumba mwanaume mmoja na wanawake wawili? Alishindwa? Angeumba mwanaume mmoja alafu na mwanaume mmoja na wanawake wangapi? Wanne. Kwa nini hakufanya hivyo? Huwezi kupenda watu wawili, hauwezi. Hata dini inayoruhusu kwamba oa wake wengi wanasema uwapende wote sawa, uwatunze wote sawa. Hakuna mwanaume anayeweza kufanya hivyo, hayupo duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi, si ndio? Huwezi. Acha, ni tamaa, hautatimiza tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niseme na kila mmoja hapa, usiwe sehemu ya kuleta machozi kwa mtu katika maisha yako. Angalia unachonena. Ukitendewa mabaya usilipe mabaya, haijalishi ni nini. Bwana atalipa kisasi kwako. Ukinyang'anywa, una haki mbele za Bwana, muombe akurudishie, atakurudishia. Ukikataliwa, yeye atakukaribisha. Usifanye vita na wale waliokukataa. Ukiachwa, yeye atakukaribisha. Ni katika ndoa, usifanye vita, utakuwa mwenye haki. Iangalie mbingu, iangalie maisha yako ya milele. Utaenda na baba yako, utaenda na mama yako, wala na mume wako, wala na mke wako, wala na mtoto wako. Yapo madhehebu wanabatiza kwa maji machache. Wapo madhehebu wanaabudu sanamu. Toka huko, toka huko. Mungu hataacha kuihukumu dunia kwa sababu Tanzania nzima wanatenda dhambi. No. Aliangamiza dunia yote.
Watu nane akaacha watu nane dunia nzima, then watu nane wakasalia. Haangalii wingi, anaangalia utakatifu. Kwa hivyo usiseme lile kanisa, lile dhehebu wanafanya hivi. Haangalii dhehebu. Yesu hakuleta dhehebu, Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu. Haleluya! Dini na madhehebu ni njia ya kumpata Yesu Kristo, lakini yeye anaelezwa katika neno lake ambalo ni pumzi ya Mungu. Wanadamu watakudanganya, askofu wako atakudanganya, mchungaji wako atakudanganya. Oh, usiwe mvivu katika kusoma neno la Bwana. Oh, usiwe mvivu katika maombi, maana ni mahala ambapo Yesu atakutana na wewe, atatuma malaika, atatuma sauti kwa Roho Mtakatifu akufundishe na kukueleza kile kilicho kweli. Mimi madhabahu kadhaa nimeingia na ninaingia tu naona yule aliyesimama ni joka. Nikiingia tu naondoka. Waweza kuona hivyo pia. Unajua hata wachawi wakikutana wanajiona ni wachawi kwa sababu wana macho ya giza ya kiroho wanayo. Mimi ni mchawi, akikutana na mchawi mwenzake anajua, kwa sababu yapo macho ya kiroho. Omba upewe macho ya kiroho uweze kujua mahali uliposimama ni sahihi ama la. Utoke kwenye madhabahu hiyo. Wengi wengi, mamilioni mamilioni watakwenda jehanamu kwa sababu hiyo, na hili linanisikitisha sana. Wengi watakwenda kwa sababu Yesu anasema usiabudu miungu mingine, usiwe na Mungu mwingine. Bila kujua watakanyaga madhabahu za kipepo ambao wachungaji wakisimama ni joka, wakisimama ni fisi. Na wewe unaona suti tu kama ya Eliasaph Mattayo hapa, na unaona kola. Hii kola ni alama tu, anaweza kavaa yoyote tu, hata mzinzi anaweza kuvaa. Kwani hawapo wachungaji wazinzi, hawapo mapadri wenye watoto, hawapo maaskofu wa malewa. Oh, haleluya! Isikutishe watu wanavyonena, liangalie kama wananena sawa sawa na neno la Mungu. Watu wanatoa kafara, kafara nyingi zimetolewa na watu ambao ni watumishi wa Mungu, na mimi najua, na wapo watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaheshimiwa duniani hapa, wanaonekana ni wakubwa, wako kuzimu. Ukitaka twende siku moja ukaone, wako kuzimu, walikuwa na makanisa, wanatoa kafara mpaka shetani anasema uliua, ukaua 100, ukaua 1000. Sasa hatutaki damu ya mtu mwingine, tunakutaka wewe mwenyewe uje huku ukatumike. Oh, haleluya. Nilipopata habari za Roda ya kwamba Bwana amemtwaa, nilisikitika sana na niliona uchungu, kwa sababu mimi nilikuwa nimeazimia watu wabaya kwa upande wake wapigwe, wapigwe. Hata sasa nasikia kama kuna nguvu fulani hivi niendelee. Najua unaweza ukaenda mahali walipo katika ulimwengu wa roho, chini ya bahari, ukaenda chini ya ardhi, ukaenda ukawafuata popote, lakini Mungu ananiambia nitabaki kuwa Mungu, nitabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu hata asipotenda vile unavyotaka, anabaki kuwa Mungu hata asipokupa kile unacho maomba. Nikasema basi sawa. Na mara ya mwisho alimleta hapa, nikamwombea, alafu naondoka, anaaga kama wapo watu walimuona. Okay, karudi kampa mkono huyu. Haleluya. Bwana atusaidie. Usipotezwe na mambo ya dunia. Huwezi kuwa maarufu kwa Yesu. Umaarufu wa duniani hauna maana. Hivyo ulivyo mwanamke, wewe ni mzuri. Epuka uzuri wa kutafuta, unatoka kuzimu. Tena ngoja tu niwaambie waumini wa kanisa hili, na nitoe mfano tu ambao ni wajuzi. Nilimwona mtu mmoja anaabudu mahali hapa, Na anakuwa engaged, lakini alivyokuwa sivyo. Usifanye mchezo na imani. Yaani Yesu sio wa kujaribiwa. Yesu hadhihakiwi. Yaani usije kwa mchungaji ukaja kama kondoo wakati wewe si kondoo, wewe ni mbuzi. Haikusaidii, unakufa. Unakufa. Usiingie kwenye madhabahu hii umevaa kilemba. Sikiliza nikwambie, hautakwenda mbinguni kwa sababu unavaa kilemba. Usiingie mahali hapa umfurahishe mchungaji aseme ana waumini wanatii, lakini ukitoka mtaa wa pili umeshavaa suruali limekatwa katwa, umeshaweka mahereni, umeshaweka na lipstick ya kijani. Yaani kuna watu wanajidanganya wao wenyewe. Kuna watu wanajidanganya wao wenyewe. Kwa nini uishi maisha hayo? Tena nikawa nafikiri, anasema kwani huyu dada, huyu mchumba alimchumbia kwa sababu aliona hivyo alivyo? Hakumkuta hivyo. Sasa kama mchumba amekukuta hivyo, hujatoka masikio, una nini? Una matatu eti I love you, sijui una nini, amekukuta huko vile ulivyozaliwa. Baada ya hapo, kwa nini unabadilika? Kinachokufanya ubadilike nini kama sio roho za kuzimu, kama sio roho za mauti, kama sio roho za kikahaba? Jitenge na dunia. Unajua, ukikuta mtu amevaa kanzu, ana kofia, wengi watasema huyu ni Muislamu, si ndio? Kwa Tanzania. Ukienda Uarabuni sio lazima uwe Muislamu, inaweza ikawa ni Myahudi pia. Hata kwa nguo tutawatambua watu. Usibadili mwili, usivae mavazi ya kipepo, usifanye hivyo. Na ninyi wanaume, acheni kuwadanganya wanawake. Kama unakutana na hawa, waambie ng'oo vile walivyo, wamevaa suruali ambazo hawezi kuzivua wao wenyewe mpaka wasaidiwe. Wewe mwanamke unavaa suruali ambayo ukitaka kuvua unakaa hivi alafu unawaita wengine, mmoja vuta huko, mwingine vuta huko, tuwazomee tu. Na mimi siku hizi nikiwaona nasikia kama kichefuchefu, yaani ndani mwangu kunakuja kichefuchefu. Oh, haleluya. Wataacha, wala tusiwaangalie, tuwaone kama hawapo. Wanaume tuwaone kama hawapo. Oh, haleluya. Shetani anatimiza andiko. Biblia inasema, Yesu akasema, mimi sisemi usizini, bali ukimwangalia mwanamke kwa macho ya kumtamani umekwisha zini naye moyoni. Kwa hivi wanawake, hey, mnatufanya tunazini kila siku, wanaume kila siku wanazini, na wanazini na hawatubu. Ina maana wote watakwenda jehanamu. Hiyo ni roho ya mauti. Usipoteze muda kuja kwenye madhabahu hii alafu ukaenda kuzimu. Usiwafurahishe watu. Hakuna kinachoweza kukuokoa. Kama ni fedha, Nyerere angekuwepo. Kama ni fedha, Magufuli asingekuwepo. Kama ni madaktari na si kweli, si wangekuwa hai? Hawapo. Ufalme wao haukuwasaidia. Mauti ikifika hakuna anayeweza kuizuia. Ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti, na neno lake linasema, akamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Tazama, nilikuwa nimekufa, ninaishi milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye peke yake. Mungu atubariki. Basi nafika mwisho wa mahubiri yangu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Dhambi ni mbaya, Dhambi inaua, mshahara wa dhambi ni mauti. Na neno lake linasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Yaani hivi tayari hukumu ilikishatolewa kwa Roda, na hukumu yake ni kwamba yuko na Yesu. Una muda wa kurekebisha maisha yako ukiwa hai. Hutaweza kufanya lolote ukishatoka kwenye mwili huu, maana kifo ni kama vile unavyovua nguo, unatoka ndani ya mwili huu, unakwenda kwenye mwili mwingine na unakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho, hautarudi tena kusema kuna kitu utakachokibadilisha. Tajiri aliomba akashindwa, akaomba hata watu, Lazaro arudi duniani, amwambie mke wake, watoto wake, ndugu zake, marafiki zake kwamba wasimkute kuzimu. Alikataliwa. Kawaambia wapo Musa na wengine, wapo kina Eliasaph Mattayo. Wasipowasikiliza hao, wakawaona ya kwamba wamechelewa, wakaona ya kwamba hawana elimu, wakaona ya kwamba hawana kitu cha kufanya. Hata tukituma mtu kutoka mbinguni, hata tukiwatumia malaika, bado watakuwa na kiburi. Babu yako hayupo, mimi baba yangu hayupo, mama yako hayupo, wamekwenda wapi? Wengine huwa mnawaona hao waliofariki kwenye ndoto. By the way, ukimwona mtu kwenye ndoto anakuja, maana yake huyo hajaenda mbinguni. Nategemea hiyo ndoto, anatumiwa na shetani. Ukimwona tu, shangazi ameniletea, ameniambia chukua kiatu. Oh, shangazi ameniambia kunywa maji. Shangazi, mjomba ameniambia njoo. Baba mkubwa, yule baba mkubwa ameniletea kitu. Moja, sio ndoto tu, ujue ya kwamba yuko kuzimu. Nategemea na ndoto hiyo, tafuta tafasiri ya ndoto hiyo. Moja ya ishara ya kwamba watu wako kuzimu, utawaona. Watasema, mzimu sijui ya baba yake. Watakatifu hawarudi. Oh, haleluya. Kama utawaona ni kwamba wewe uchukuliwe uonyeshwe mahali walipoketi. Amina. Simama pale ulipo. Hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kama tunaishi, tuishi kwa ajili ya Yesu. Fedha, mali, uzuri wa maarufu, vyeo, kila kitu kitabaki. Nyosha mkono wako namna hii. Bwana akuwezeshe. Tamka maneno haya, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba kwa neema yako unipe nguvu ya kushinda dhambi, ya kuishinda dunia, maana imeandikwa, siku moja dunia hii, bahari ninayoiona haitakuwepo tena. Imeandikwa, ipo mauti ya pili, ni mauti ya kiroho. Yesu, uniwezeshe kuishinda dhambi. Nguvu ya dunia ninaikataa, tamaa ya mwili ninaikataa kwa damu ya mwanakondoo. Siku ya kufa kwangu, Yesu, utume malaika wanikaribishe mbingu za mbingu. Ninaomba neema, neema ya wokovu kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Tunakwenda, naomba tuketi tusikie wasifu kwa dakika chache. Na baada ya hapo tutakuwa na sadaka, lakini sadaka tutatoa wakati tuna uangalia mwili Wa Roda. Huyu sio Roda, huu ni mwili wake. Watu wengine wanasema tunakwenda kumwaga marehemu. Roda hayupo na wala hata hajui kama tumekaa hapa, wala hata haoni, isipokuwa kwa neema ya Yesu labda aseme uangalie watu wale. Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Historia fupi ya marehemu Roda Musa Igoboja. Marehemu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1986 katika kijiji cha Kabila, wilaya ya Simiyu. Marehemu amesoma shule ya msingi Kabila. Marehemu ni mtoto wa sita wa familia ya Mzee Musa Igoboja. Ni mama mwenye watoto watatu ambao ni Alexi, Angela na Anna. Marehemu alianza kuugua mwezi wa 5 2021. Marehemu Roda tangu hapo alikuwa mdhaifu hadi umauti ulipomfika tarehe 1 mwezi wa 2 2022. Marehemu aliokoka 2013. Aliishi maisha ya kiroho tangu hadi umauti ulipomkuta. Shukrani. Familia ya marehemu inawashukuru madaktari wote walioshiriki katika kunusuru uhai wake binti yetu. Familia ya marehemu inalishukuru kanisa la Pentekoste Motomoto kwa kushirikiana kikamilifu na ndugu wa marehemu. Familia ya marehemu pia inalishukuru kanisa la Pentekoste Motomoto kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana. Familia inawashukuru ndugu na jamaa wote waliojitokeza kushirikiana nasi katika kumuuguza na kumtia moyo, akiwemo Madamu Neema. Ubarikiwe sana. Shukrani za pekee zimwendee Baba Askofu wa Pentekoste Motomoto kwa upendo wake, kujitoa kwake katika huduma za kiroho, maombi na za kimwili, mfano fedha, usafiri na kuendelea. Hatuna cha kukulipa Baba Askofu, ila Mungu awe pamoja nawe siku zote za maisha yako na uzao wako ubarikiwe. Amina. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Tunashukuru kwa wasifu huo mfupi. Ndivyo ambavyo maisha ya Roda katika dunia. Wapo watu au zipo roho ambazo zinaweza zikataka zishuke hata kwenye nyumba ile ya udongo kwa ajili ya mwili huu, kwa sababu ni jambo wanadamu wanafanya hata leo, na wengine walikuwa wakifanya hawafanyi, kula nyama za watu. Wapo hata watu humu walikuwa wanakula nyama za watu, lakini wameshaokoka. Wapo humo humo. Kwa hivyo inasema kitu ambacho ni halisi. Haleluya. Biblia inaandika katika Yeremia 30:16, wakulao wataliwa. Kwa hivyo yeye atakayesimama atake kufanya chochote analiwa. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Basi nakwenda kuomba na kisha utakuja na sadaka yako, pengine hii ikae hapo, tunatoa halafu ataweza kuaga. Tuombe. Mungu ali hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote, Imeandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hata ule wa 5, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Nami kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaingia katika ulimwengu wa roho nikijiungamanisha na majeshi na majeshi ya Bwana. Mikononi mwangu damu ya mwana-kondoo, mikononi mwangu ule upanga wa Roho Mtakatifu, ili kufanya vita na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ili kufanya vita, kuwapiga, kuwaondoa, kuwaangamiza wachawi, waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, wasihiri, waenda majini, kwa damu ya mwana kondoo. Wote walio makuhani wanaitumikia kuzimu, wanaishi chini ya bahari, wanaishi chini ya ardhi, wanaishi mbingu ya kwanza na ya pili, kwa malkia wa mbinguni, wanaishi Boko, wanaishi Tegeta, wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Mwanza, wanaishi Simiyu, wanaishi Delta, wanaishi Tanzania. Ninaiambia ardhi, naiambia bahari, naliambia anga, kwa jina la Yesu, njia wanazopita, njia walizoingilia, ninakwenda, amenipa Yehova, ninafungua malango, malango ya kuzimu. Mwili huu wa roda, mwili huu wa roda ni mwili wa udongo, ni mwili wa udongo. Imeandikwa katika Mika 3:3, wako wachawi na waganga wanaokula nyama za watu, nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, yeye atakayesimama, yeye atakayeangalia mwili huu, yeye atakayekwenda kwenye udongo kwa ajili ya mwili huu. O amiri wa majeshi ya Bwana, mwenye upanga, mwenye moto, anaangamiza, anateketeza kwa jina la Yesu. Ninawafunga kwa kamba, nawafunga kwa jina la Yesu, mikono yao, miguu yao, vinywa vyao, kwa damu ya mwana kondoo. Lakini kwa sababu tuko kanisani, mtu yeyote apite anapoongea. Wanaume wapite, wanawake wapite.
Iliyokombolewa